Namjua Simba mnyama wa kimataifa mnyama, sio wa Insta mnyama.
Mnyama, mnyama, mnyama.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV? Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. E bwana, this is Jikubali TV na hichi ni kipindi cha Jikubali Update, tunakuletea chambuzi za ngoma mbalimbali, chambuzi za movie pamoja na klipu za wasanii wetu wa ndani pamoja na wa nje ya nchi, na nakusogezea ni mimi A to the M nikiwa pamoja na
Ofisa Tinginya Vasha Nyamila blandi kubwa sio kitoto ndani ya ofisi za Jikubali TV katika kipindi chako pendwa cha Jikubali Update.
Oe bwana Tinginya, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa. Eh bwana, tunashukuru tumekucha salama, tumeshinda salama na tumeshinda vizuri kabisa, ball ball bila shida yoyote, bila bugza yoyote.
Niambie bwana. Bwana tunafahamu bwana Tanzania bado tuna wasanii wakubwa wawili.
Yes.
Nawazungumzia majanti kabisa.
Yeah.
Namgusa hapa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz Simba.
Yes, Simba. Okay, yes.
Bwana na bwana tunafahamu kwamba Simba, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni Simba, au sio?
Yeah. Yes. Yeah.
Kiuhalisia kabisa.
Yes.
Lakini kwa upande wa Alikiba na yeye ni Yanga.
Mwananchi.
Mwananchi, yani haipingiki yani.
Yes.
Yani piga wagalagaza haipingiki.
Yes. Kadi ndio inawafanyia hivyo.
Sasa bwana, kama tunafahamu bwana, miezi iliyopita ile tulimwona Diamond Platnumz akitambulishwa pale Jangwani
Yes. Yeah. Rasmi kwa mwananchi.
kuwa mwananchi. Sasa bwana ayawi sasa.
Yes. Sasa yamekuwa.
Sasa yamekuwa na yeye mtu mzima Alikiba. Muona bwana siku ya jana, muona bwana naye pia akatambulishwa kuwa mnyama rasmi, lakini pia akapewa jukumu la kwenda kuwatumbuiza wana Simba siku ya Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Yeah. Yeah, of course. Yeah. Tarehe 6 ya mwezi wa 8. Yeah. Yes.
Bwana, mambo yatakuwa ni moto, moto kinoma noma.
Yes, yes.
Tunamfahamu moto wa Alikiba, mambo yatakuwa ni bur bur.
Okay. Yes.
Sasa bwana
Yeah.
King kama King kaamua kuachia burudani ya siku hiyo, katoa ngoma inaitwa Mnyama. Umeona bwana inaitwa Mnyama.
Yes. Mnyama, mnyama kama mnyama.
Kwanza kwa haraka haraka tukamatie hapo hapo jina la nyimbo Mnyama.
Yes.
Mnyama, wewe kama wewe umelipokeaje yani Mnyama?
Ya, mnyama ni unyama mwingi, unyama ni mwingi sana. Yeah, kama ilivyozungumzwa hapo ni unyama na mnyama, na kama wanavyosema wenyewe mnyama, unyama na unyama ni mwingi sana. Of course wiki hii ni siku ya Simba Day, yani kilele cha siku ya Simba Day ambayo inaenda kuhitimisha siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tumeona mambo mazuri, mambo makubwa ambayo yamefanywa na wasanii wa Tanzania ambao tunazungumza Diamond Platnumz sambamba na Alikiba. Yaani kwamba leo wapo hivi, kesho wapo huku, kwamba ni jambo zuri ambalo halina ubaya ndani yake kuja kulizungumzia, kwa sababu ni watu ambao wanakuja kutoa burudani. Hao ni wasanii ambao ni kazi yao kuimba, kutoa burudani, kutumbuiza. Na kitu ambacho alichokifanya sijaona ubaya wake kwamba leo Alikiba katoka Simba Sports Club kaenda Dar es Salaam Young Africans, pia mtu katoka Dar es Salaam Young Africans kaja Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wasanii ambao wapo kwenye kazi zao na sanaa yao ni kuimba, na kokote ambako kunapata manufaa na mafanikio basi then wanaimba bila shida yoyote. Sijaona ubaya kwa hilo ambacho kimefanyika hapo.
Okay, bwana tunaona bwana katoa ngoma ya Mnyama, na kama nilivyosema unyama ni mwingi, na bwana kwa hii ngoma bwana na verse mbili, lakini pia na kiitikio na vibwagizo kibao yani.
Yes. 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 Yeah, yeah.
Yaani maunyama mwingi, yani ngoma ina maunyama mwingi.
Ma unyama unyama mingi, yes.
Na tunaona Alikiba ametembea na staili nyingine kabisa ambayo hatujawahi kuizoea.
Yes.
Umeona bwana, tushazoea Alikiba wa mapenzi. Umeona bwana, lakini kadri siku inavyozidi kwenda Alikiba anazidi kufanyaje?
Yeah.
Kubadilika.
Kubadilika badilika badilika kutokana na mazingira.
Mara mapiano, mara mapiano.
Yeah. Yes.
Umeona bwana, na sasa hivi kaimba staili hata siielewi yani.
Yeah.
Sijui ni staili gani.
Yeah.
Sasa bwana Alikiba bwana verse yake ya kwanza anasemaje?
Yes.
Sio leo toka zamani mnyama ana mpinzani.
Yes.
Umeona bwana?
Yeah.
Anaendelea kusema kwamba tushikiki kiki atukamatiki kiki.
Yes.
Umeona bwana? Alafu anasema kwamba watoto wa daa, watoto wa Msimbazi.
Yeah. Yes.
Umeona bwana?
Okay.
Ita mashabiki kikiki, tumeanzisha mikiki kikiki na msimu huu kombe Msimbazi.
Yeah. Yeah. Yes.
E bwana, tuanzie na hiyo mstari wake wa kwanza kabisa ambaye amesema kwamba sio leo toka zamani mnyama ana mpinzani.
Toka zamani mnyama ana
Hivi ni kweli?
ni burudani ya Yesu ndio ukizungumzia wimbo. Kwanza cha kwanza tukumbuke hawa ni wasanii ambao Wanaimba kwa manufaa ya kwao binafsi, kuna kufurahisha ambao wamewatumikia, wanakubali kuwatumikia. Tukizungumzia mashabiki wa Simba Sports Club, yani kokote ambako wangekuwepo lazima angetoa kitu ambacho kilichokuwa bora kwa Afrika, kwa Tanzania. Simba mpinzani lazima awe naye, tunatambua ni Dar es Salaam Young Africans, Azam FC na timu zingine ambazo zipo ambazo zinashindana nazo, lazima uwe mpinzani nao, lakini kutokana na burudani ambayo anaitoa kwa watu binafsi ambao wanawaimbia, lazima aimbe vitu ambavyo viko bora. Leo hiyo uwezo ukachukuliwa kwenda kuajiliwa sehemu fulani, afu ukawa unaiponda sehemu ambako ulikuajiliwa na kwa sio kweli. Kwa lazima uwasifie hata kama iweje, kwa lazima awape utamu na wana.
Kwa hiyo Simba ana mpinzani, Simba anaye mpinzani.
Ya, mpinzani wapo, sio mpinzani, wapinzani kwa sababu ni wengi ambao wapo. Yeah, yes.
Lakini pia anaendelea anasema kwamba na msimu huu kikombe Msimbazi.
Yes, hapo una asilimia kwa sababu unaweza ukaangalia tu kwamba usajili, ubora wa vikosi ambavyo vimesajiliwa kwa timu zote Tanzania. Simba unaweza ukampa asilimia kubwa kutokana na usajili ambao waliofanya, usajili mkubwa, na waandishi wengi ambao wanazungumza wanasema kwamba kwa Simba kwa msimu huu bila ubishi ni kwamba asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa upo kwa upande wake, na ndio maana Alikiba kapita huko huko na akazungumza hapo, sijampinga kidogo kwa kile ambacho alichokizungumza.
Okay, bwana anaendelea kusema kwamba unamjua Simba mnyama, mnyama.
Yes. Nyama.
Sio huyo wa picha mnyama.
Mnyama.
Huyo ni wa Insta mnyama.
Mnyama.
Huyo utopolo mnyama, mnyama, mnyama.
Mnyama. Mnyama. Mnyama.
Bwana ni hatari sana.
Hatari sana, hatari.
Sasa hapa bana sijaelewa.
Yes.
Anasema huyo utopolo mnyama. Hivi umeelewa nini mwenzangu?
Mnyama. Utopolo mnyama sijakaweka kwenye mabano hapo. Labda sijajua amezungumzia utopolo gani ambao anamzungumzia kwamba yeye ni mnyama. Sijajua kwamba tunazungumza Diamond Platnumz au tunazungumzia nani, kwa sababu ni Simba ambaye yupo utopolo. Huenda wenzenu hapa utopolo mnyama. Huenda wanajiita utopolo, yeye ni mnyama.
Mnyama.
Kwanza kutokana na jina lake, nasema ambako walikotoka mara ya kwanza ni shabiki fulani wa Simba Sports Club. Nadhani hilo ndio dongo ambalo ameweza kuleta.
Kwa hiyo pale kamgusa Diamond Platnumz.
Yes, of course, yani kwa gusa hapo hapo.
Kwamba wewe ni utopolo lakini wewe ni mnyama.
Hapo wewe mnyama, yes.
Au sio?
Yeah.
Huyo utopolo mnyama.
Mnyama mnyama.
Kwa maana yeye yuko Yanga lakini anajiita Simba.
Simba.
Lakini yeye ni mnyama.
Inakuwaje? Alafu ni mnyama.
Umeona bwana, anaendelea kusema kwamba je, wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama.
Yes. Yeah. Mnyama. Mnyama.
Umeona bwana?
Yes.
Alafu anakwambiaje?
Yeah.
Unyama ni mwingi unyama.
Mnyama.
Anasema wa vikombe vingi mnyama.
Mnyama.
Obviously tunafahamu kwamba ukisikiza wachambuzi mbalimbali kutoka kwenye media tofauti tofauti wanazungumzia kwamba ukizungumzia katika swala zima la klabu ambayo imechukua vikombe, unamzungumzia Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Wananchi.
Umeona bwana? Sasa hapa King Kiba anatuambia kwamba mnyama ana vikombe vingi mnyama.
No doubt. Yes.
Hivi mstari huu una ukweli gani?
Au stari kwamba ni burudani tutuzungumzie pale pale bila kupepesa macho na ya yes, anatuvesha kwa sababu tukija kuzungumzia hapo binafsi ni kwamba Simba sio timu ambayo imechukua makombe mengi Tanzania, ni Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo imechukua ligi kuu mara nyingi na baadhi ya vikombe kwa historia yao wamechukua mara nyingi.
Kwa hiyo Alikiba anatuvesha.
Kwa hapo wametufunga kamba. Kwa wale wanaojua binafsi wanaweza wakapinga, ila kwa kweli hivyo yes. Na ila kwa kuwa anatoa burudani lazima aimbe hivyo ili kunogesha wale mambo yaende bulbul, mambo yaende matamu.
Okay.
Yes.
Mama anaendelea anasemaje?
Yeah.
Unamjua Simba mnyama wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama.
Mnyama. Mnyama. Mnyama. Mnyama.
Umeona bwana?
Yes.
Anamalizia kama hivyo hapo. Umeona bwana kwamba mnyama wa nguvu moja lakini pia anafanyaje?
Yeah. Anatupeperusha
Anatupeperusha, ina maana kwamba anatuwakilisha kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa.
michuano mikubwa. Yes.
Umeona bwana?
Yeah.
Sasa kwenye hili hapa wewe unalizungumziaje?
Hatuna mstari wako umefika mwisho eh? Ndio mstari wa mwisho. Ndio amekuja kumaliza, ni kwamba mstari wake mwisho ndio amekuja kumaliza.
Ya, ndio mstari wa mwisho, lakini kuna kitikio alafu mwishoni kuna vikibwagizo tutakileta hapo.
Okay, of course. Yeah. Yeah, yes, of course. Yani kwamba amezungumzia kitu ambacho kipo bora hapo, kwamba wanatia burudani kidogo alafu wanatia kitu ambacho kina uhalisia wake. Tukizungumzia kwenye kupeperusha bendera ya taifa ya Tanzania, Kwa Simba Sports Club ni timu ambayo yes imeweza kusaidia kupata mafanikio makubwa kidogo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Of course, yani mfano mfupi na Confederation tumeona amefika hatua fulani fulani ambazo zimeweza kupiga hatua katika michuano hii. Robo finali mara nyingi kwa Tanzania ni timu ambayo imeshafika robo finali nyingi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Confederation imeweza kutua kufika hatua ya robo finali mara nyingi, japo kwa mwaka huu Dar es Salaam Young Africans imeweza kufika finali ya michuano ya Confederation, lakini Simba ndio imekuwa timu ambayo imejikozolea pointi nyingi, kwa sababu sio mara moja, imeenda mara nyingi mara nyingi mara nyingi zaidi, na bendera imepeperushwa na Visit Tanzania tumeiona kifuani. Kwa Tanzania kweli wameweza kupeperusha bendera katika michuano hii mikubwa ya barani Afrika.
Okay, so mara baada ya kumaliza verse zake ndipo akarudi tena kwenye kitikio.
Yes.
Baada ya kurudi kwenye kitikio akaja kupiga kibwagizo fulani hivi, anasema kwamba oh, this is Simba, sisi ndo mabingwa wa Afrika mzima.
Yes. Yeah. Yes.
Huyo ndo mtu mzima Alikiba. Kwanza kauli hii ya kusema kwamba sisi ndio mabingwa wa Afrika mzima, hii anamaanisha nini? Yaani kwamba ni kweli Simba ni mabingwa wa Afrika mzima?
Labda ni ndoto ambazo zinaotwa and then baadaye zitakuja kutimia kuwa mabingwa Afrika mzima. Hiyo tunajua, kwa sababu ili uwe bingwa Afrika mzima lazima uchukue kikombe cha ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Yes, ndio uwe bingwa wa Afrika mzima, kwa sababu tunajua kama msimu huu tunajua bingwa Afrika ni nani, Confederation tunajua ni nani. Kwa hiyo Simba Sports Club haikuwahi kufika hatua ya finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ila kwa sababu ni ladha, ni burudani ya kwa ajili ya washabiki na wanachama na wapenzi wa hizo timu, lazima tutoe kitu ambacho kilicho bora, ili mradi watu wafuatishe, waimbe, wafurahi, waenjoy, kwa sababu hii ni wiki ya Simba Day na tamati yake kama tunavyojua ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo ninampongeza King Kiba kwa kutoa wimbo wake bora ambao wimbo ni mzuri na wameenjoy, wanatamani kuona kingine zaidi ya kile ambacho alichokiimba mtu mzima Ali K.
E bwana, kama ni mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu. This is Jikubali Updates. Na kusogezea mimi ni A to the M. Niko pamoja na
Sambamba Offset Nginya fashion ya Miela Blandi kubwa sio kitoto kwenye ofisi za Jikubali TV na Jikubali Update ni sehemu ambako panakupa habari moto moto, habari ambazo zina uhakika zenye ukweli 100%. Mwisho wa vipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Ungana nasi, bye bye.